Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wengi tunafahamu kumekuwa na taarifa ambazo zinamhusisha msanii Diamond Platnumz kwenye mitandao ya kijamii kwamba msanii Diamond bana ni mwanaume ambaye anapenda mapenzi ya jinsia moja, yani anapenda wanaume wenzake. Sasa hizo taarifa zimekuwa zikileta mitazamo tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia tumekuwa tukifuatilia na kuangalia ni nini ambacho msanii Diamond anakifanya na hao wanaume ambao inasemekana hao wanaume sio riziki. Ukiangalia bana, Diamond Platnumz yupo karibu sana na Noeli ambaye ni designer wake, lakini ukiangalia tabia za Noeli, yule designer wa Diamond ambaye anamvalisha mara nyingi, bana, tabia zake zimekuwa za kike sana. Ukiangalia Noeli namna ambavyo anavaa, namna ambavyo anapiga picha, bana, ni kama mdada fulani, lakini yule ni mtoto wa kiume. Lakini pia ukiangalia Uncle T, Uncle T anafanya biashara kubwa sana ya kuuza mawigi ya kike, na sana sana wateja wake ni hao mastaa wakubwa, na anawauzia bei kubwa sana, na Uncle T anapata faida nyingi sana. Lakini tumekuwa tukiona Uncle T mavazi ambayo amekuwa akiyavaa, lakini namna ambavyo amekuwa akijiweka, basi tunaweza kusema moja kwa moja hawa watu sio riski, yani ni watu ambao wanafanya mapenzi ya jinsia moja. Sasa Diamond amekuwa akihusishwa na hawa watu sana sana mara nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Unakuta Diamond inasemekana kwamba kwa Uncle T, lakini pia kwa Noeli, basi Diamond wamekuwa ni watu wake wa karibu sana ambao Diamond anawatumia, na hicho kitu kimekuwa kikitrend sana kwenye mitandao ya kijamii bana, watu wengi wakitamani kufahamu ukweli ni upi, kwa sababu hata kile kipindi ambacho msanii Diamond alienda kukutana na P Diddy na tukafahamu P Diddy ana zile tabia za kuingilia wanaume wenzake, basi tukajua moja kwa moja tayari msanii Diamond na yeye ameenda kufanyiwa kile kitendo ambacho P Diddy amezoea kuwafanyia wenzake, na ndiyo maana zile taarifa za P Diddy na Diamond bana zilitrend sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu tu na Diamond na yeye amekuwa akihusishwa na hizo tabia kwamba anapenda tabia za kuingilia wanaume wenzake, lakini kwa yeye kuingiliwa bana hapana. Sasa siku ya leo msanii Harmonize ameweza kupigiwa simu na moja kati ya media, na interview hiyo imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, na Harmonize akaulizwa, bana, wewe kama mtu ambaye uliwahi kuwa karibu sana na msanii Diamond Platnumz, uliwahi kusikia au uliwahi kuona kwamba msanii Diamond kweli ana mapenzi ya jinsia moja, yani anaweza kuwa na hao watu ambao ni wanaume wenzake analala nao kitanda kimoja? Lakini msanii Harmonize yeye binafsi ameamua kulijibu hilo swali na kudai kwamba huenda ni kweli, lakini pia huenda ni uongo, kwa sababu yeye kama Harmonize ni msanii ambaye aliwahi kufanya kazi katika record label ya WCB Wasafi kwa kipindi kirefu sana, na alikuwa karibu na msanii Diamond na walifanya mambo mengi sana mazuri na mabaya ambayo waliyafanya na msanii Diamond, lakini anadai hajawahi kabisa kumuona msanii Diamond na hizo tabia. Lakini kuna kipindi ambacho msanii Harmonize anakuambia alikuwa hamuelewi msanii Diamond. Kuna kipindi msanii Diamond alikuwa anamwagiza sana, unakuta anamwambia Abdul, upo wapi? Niko sehemu fulani, unafanyaje? Hebu njoo hapa kwangu, nini na nini. Kuna zile tabia ambazo Diamond alikuwa anamuonesha msanii Harmonize, lakini msanii Harmonize ni kama vile alikuwa haelewi. Sasa Harmonize anakuambia unaweza kuta hizi taarifa ni za kweli, kwa sababu kuna kipindi ambacho msanii Diamond alikuwa anamuita sana kwake usiku na watu wakamshtua. Kuna baadhi ya watu wakamwambia bwana, unapoitwa na msanii Diamond usiku, basi uelewe kuna vitu ambavyo utaenda kufanyiwa ambavyo vimekuwa vikizungumziwa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Harmonize anakuambia yeye binafsi hajawahi kufanyiwa, lakini huenda kuna namna ambavyo msanii Diamond alitamani kumfanyia na yeye hivyo vitendo vichafu, lakini anakuambia alinusurika na hakuweza kufanyiwa hicho kitendo na msanii Diamond. Lakini kwa namna nyingine anakuambia msanii Diamond hajawahi kabisa kuonesha dalili zote kwamba anatamani wanaume wenzake. Huenda ni tetesi kwenye mitandao ya kijamii au stori hizo zikawa na ukweli ndani yake katika mitandao ya kijamii. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.